Hunafaa, waachane na kuiga mila nyingine. Hunafaa ni jamu ya neno hanifan. Hanifan akiwa mmoja, hunafaa ndo wengi. Sasa hanifan ni mtu ambaye mailun anil adyani wal milali kulliha, unatakiwa usiige dini zilizopo duniani na mila za watu wengine. We ni Muislamu, uishi Kiislamu, ndo maana ya hanifa, uishi Kiislamu mwanzo mwisho. Ukikopakopa na vitu vingine ukamchanganyia Allah, hapendi mseto, atakukatalia tu. Mambo matatu katanguliza: liabudullaha, wameamrishwa wamwabudie Allah hapa duniani. Mukhlisina lahu din, wanapofanya ibada zao wafanye kwa ikhlasi, iwe kwa ajili ya Allah tu. Hunafaa, halafu wasiige mitindo na mila na dini nyingine, watosheke na Uislamu wao tu. Halafu wayuqimu salata wayutu zaka, wasimamishe sala, bimaana watunze sala zao vizuri, ambayo ndo silatun baina alabdi wa rabbihi, ni kiunganishi baina ya mja na Mola wake. Unakataa vyote, unakataa, lakini humkomoi mtu mwenyewe, ndo unajitengenezea mazingira mabaya. Wadhalika dinul qayyima, kama mtu anajisikia ana dini, dini ya sawasawa iliyonyooka ndo hii, liabudullaha mukhlisina lahu dina hunafaa wa yuqimu salata wa yutu zakata wadhalika dinul qayyima. Hiyo ndo dini yenyewe anayoitaka Allah. Kwa hiyo kama tunapenda, tunafahamu na tunaamini kuna mengine yanakuja, tunatakiwa tuwe makini kuyatayarisha hayo mengine yajayo, yawe mazuri, yamenyooka, yawe katika viwango vya kukubalika. Muttafaqun alaihi, hadithi hiyo Bukhari na Muslim wameitoa. Na kwa mujibu wa muda sasa hivi ni wakati wa kuchakarika, naona nifikie hapo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.